Hello, karibu MZIWANDA Bakers. Leo tutajifunza kupamba keki kwa kutumia kitana, tunaita comb, kupata hii mistari. Pia tutaona hapa juu tunavyoitengeneza imam na hiyo Bible. Karibuni sana, kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, pia like video yetu na comment yako hapo chini, tutaifanyia kazi. Karibuni sana. Basi hapa namba 1 tunaanza kujaza kupanga keki zetu na kufanya filling ndani. Unaweza ukafanya filling yoyote, unaweza ukaweka chocolate kama mimi nimeweka strawberry. Unaweza ukaweka aina yoyote unayopenda. Pia kuna wateja wengine hawapendi kufanyiwa filling. Pia ni vyema kama utamweleza mteja kwamba nini unafanya ndani yake, basi iwe hivyo. Hakikisha keki zako unazipanga vizuri kuhakikisha unapata keki iliyonyooka vizuri. Basi awamu ya pili tunafanya keki trimming. Hii ni hatua muhimu sana kuifanya, usiiruke. Inasababisha keki yako kunyooka, pia kutoa kama hii rangi ya brown zaidi na kusababisha keki yako inapata mng'ao mzuri. Na kama unavyoiona kuna sehemu imezidi kwa sababu keki tumebebanisha keki mbili, kwa hivyo lazima trimming ifanye kazi yake. Ukishamaliza keki trimming yako, kinachofuata ni crumbs coating. Hii ni muhimu sana na huwa inafanyiwa buttercream ikiwa nyepesi nyepesi zaidi ili kuhakikisha inanata vizuri kwenye keki yako. Ukiweka ngumu ama nzito, basi itafanya kubanduka na haitoshika kwenye keki. Kwa hiyo hii hatua unafanya ikiwa laini kiasi. Kama hivi unaenda nayo, unahakikisha umeifunga keki yako yote, umeipakaa huku unakandamiza. Hiyo panga boya usiogope, usiogope kabisa, kwa sababu utakapoiogopa keki au utakapokuwa unafanya kwa kushtua shtua, basi utaweza ukajikuta unaitupa keki chini na buttercream yako hainasi vizuri kwenye keki. Kwa hiyo jitahidi get familiar with it. Unaona hapa kuna kahewa kidogo kameingia, basi hizo sehemu usiziache, zihakikisha unajaza ndani yake, hivyo unaikandamizia na inaweza kukaa vizuri zaidi, kwa sababu hii ya kwanza usipoiweka vizuri, basi ya mwisho ikipata mtetemo kidogo tu, basi keki yako yote inashuka buttercream yako. Unasikia buttercream inadondoka, ndio kwa sababu ya kwanza ukuweka vizuri. Basi unaendelea na side scraper, unafuta vizuri, unahakikisha imeingia vizuri, unakamilisha keki yako kama hivi. Ukiimaliza unaiacha inakauka kwa stage inayofuatia. Basi kama hivyo unahakikisha tu unaifuta vizuri, usiweke isi nyingi, hapana, kwa sababu tuna koti kama mbili mbele tena za kufanya. Kwa hivyo basi hautaki kuweka ikawa nene sana. Basi hapa imeshakauka keki yetu, tunaendelea na kupamba vile ambavyo unataka, rangi unayotaka kutumia. Basi hapa ndio wakati wake. Basi unaendelea kuipaka, hakikisha keki yako imekauka vizuri ndio unaendelea. Upakaji wa buttercream unaweza ukaanzia juu ukashuka chini, ukaanzia pembeni kama hivi na ukamalizia juu. Ni vile ambavyo wewe unakuwa comfortable na kazi ya mkono wako. Hizi side scraper ni nzuri sana na zinasaidia kunyoosha keki yako, hasa kwenye hizi keki ndefu, pia na balance ya mkono wako. Sasa pale chini ya video yetu nitaweka namba za simu za kwenda WhatsApp moja kwa moja, kwa sababu ya madarasa ya keki huwa tunayo kwa awamu. Sasa hapa imeshakauka awamu nyingine, basi tunamalizia na hii ya mwisho coat inatakiwa iwe laini. Yaani hapa kwenye hii coat ni muhimu sana kuweka iwe laini. Tatulia kidogo hapa tusikilizane. Yaani hii coat, yani hii awamu ya mwisho tunaweka laini kwanza kwa sababu tunatumia kitana chetu. Ukiweka nzito nzito ngumu, basi kitana kitatoka kimechachamaa. Umeona, na sisi tunataka tupate soft. Na kitana hiki unakiweka, haukiweki kimenyooka na ukiweki kimeng'ang'ania kwenye keki. Unaweka ambapo ukichungulia kwenye kona unaiona. Na imani mnanielewa. Nadhani unaona nilivyoiweka, nimeweka V. Nimeweka mfumo wa V na unaona keki yetu, ukiona mikwaruzo inakataa ujue keki ilikuwa haijanyooka. Kwa hivyo unairudia, na ukiwa umeweka kwa upande vile na buttercream yako ikiwa soft, basi utafanya kitu kizuri. Nadhani unaona mistari inavyotoka ikiwa soft. Kwa hivyo unaenda unarudia, unahakikisha inakuwa soft na yote imetokeza. Basi unapata kitu cha namna hiyo kikiwa smart na hakina fujo yoyote, yani mistari haifoki, imetulia. Kwa hivyo katika design zozote zile za kufanyia hizi comb ni vitana vya keki, unafanya kwa amani katika stage hizi ambazo tumefanya. Basi hapa keki yetu naikiwekea kibaibo juu, hiyo ni fondant. Nimekata white ndani nikaipangia humo, yani hamna keki humo, ni fondant tupu kwenye hiyo Bible. Kwa hiyo hivyo mteja wako unaweza kumwekea anayependa mambo hayo hivyo. Basi hii keki ni kwa ajili ya mama. Kwa hiyo hapa sasa tunafanya hii hapa round, tutaweka maua itu kama unavyoona, kuleta tu mvuto, jina la mama likae katika hali ya upekee. Basi namalizia na buttercream kwa kuandika hizo M pembeni kukamilisha neno mom. Sasa unaweza ukatumia fondant pia kwa alphabet cutter, ni nzuri zaidi pia. Basi hapa nachomeka topa yetu ya birthday. Tunakamilisha keki yetu kama hivyo, kama unavyoona ilivyokuwa simple sana. Basi usisahau kulike video yetu, pia ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kuna video nyingi za mafundisho hapa na pale. Kama nilivyosema, namba ya simu itakuwepo chini kwa ajili ya darasa. Kila mwezi tuna madarasa, kwa hiyo unaweza kuulizia kama darasa lipo na ni lini, basi tukakupa majibu. Kama hivi sasa tuna wiki 2 tutakuwa na darasa. Karibuni sana Mziwanda Bakers, napenda niwatakie siku njema.